Waislamu. Allah,
Waislamu.
Tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu, tushikamane, tushikamane Waislamu, tushikamane Waislamu, tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu, tushikamane Waislamu. Allah, tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu,
Tushikamane Waislamu.
Tumsalie Mtume Muhammadi. Rabbana anfa'na bima, Rabbana anfa'na bima, bima, bima Allah, bima lam Rabbana anfa'na bima, Rabbana anfa'na bima, bima, bima Allah,
Bima alamtana.
Bima, bima Allah, bima, bima Allah, Allah, Rabbana anfa'na bima, Rabbana anfa'na bima, bima, bima Allah, Allah, Rabbana anfa'na bima, Rabbana anfa'na bima, bima, bima Allah.
Napenda kukaribisha mwenyekiti wa JUWAKITA Dar es Salaam Bi Mariam pamoja na ujumbe wako kwa mara nyingine ya mara ya pili kuja kutembelea na kutuletea vitu ambavyo kuja navyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi 29, kwa kutukumbuka tena kuja kutufariji na kuweza kutuletea vitu na kuja kuangalia vijana ambao wapo katika nyumba hii ya Soba Wanawake. Kikubwa sisi tunapenda kutanguliza shukurani na kukuombea dua wewe na watu ambao waliofuatana nao. Mwenyezi Mungu akufungulieni panapo uzito, basi Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi kwa baraka za mwezi wa Ramadhani huu na mwezi huu 29 leo amrishaka, basi Mwenyezi Mungu akufanyieni salama kila kitu ambacho mnachokifanya na kazi ngumu ambayo unakutana nayo, kwa sababu si jambo dogo katika uongozi kama hivyo, na hasa katika mji wetu wa Dar es Salaam kunakuwa na vita kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunakuombea hasadi pia zikuondoke. Yule aliyokuwa na hasadi na shari na nyie, basi zimrudie mwenyewe kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibuni sana, na mengi zaidi mtawasikia vijana wenyewe watakaozungumza, lakini kikubwa mimi kama kiongozi hapa natoa shukurani kwa sababu uko pamoja na sisi, hututupi. Ulinipigia simu juzi na kunieleza, basi na kweli leo siku ya Jumapili umekuja. Na kwanza tulikutana siku ile msibani, ukaniambia nitakuja, na juzi ukanipigia simu. Basi nakuombeni dua, kikubwa hicho tu, sisi tunakuombeni dua, msizidi kutusahau. Vingi tunahitaji, lakini hivi hivi vidogo mnavyotuletea pia vinakuwa vinatufariji. Kwa sababu kuna watu wana ujuzi ndani humu wanahitaji cherehani, kuna watu wana ujuzi wanahitaji vitu vidogo vidogo vile at least na wao wajisikie wako nyumbani wakifanya kama hivi kushona na nini. Kwa hiyo pia tukipata cherehani siku ukipata wasa au ukazunguka tukapata wahisani wa kutuletea cherehani pia tutafarijika sana. Wanakaa hapa kutwa nzima, dubwasha letu ili limekufa, hatuna uwezo nalo kulitengeneza, ndo halifai tena. Kwa hiyo ukipita pita huko pia ukipata wahisani wakapata TV na wao na dishi, at least ujue dunia inakwenda vipi huko nje. Watu pia watu vile vile, kwa sababu kukosea sio ndo kama hufai tena. Hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu kapewa mtihani wake. Kuna wengine saizi wako mahututi hospitali, kuna wengine wanapelekwa mahospitali, kuna wengine wanalia tu wako wazima, lakini wanaitafuta riski watu wa vipi wataipata. Kwa hiyo tunakuombea kheri, Upate kuondoka na ujumbe huu wa cherehani na hiyo TV, ikiwezekana na dishi lake, basi siku nisikie simu inaita bana, tunaleta dishi au tunaleta cherehani, basi tutakuwa tutafarijika sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Salamu alaikum. Amjambo watoto wangu, mama zangu, poleni na mambo ya kidunia, Mungu atawavua inshallah. Kikubwa ni kujitahidi kufata masharti na kutimiza masharti ili kuweza kung'amuka katika hiyo hali ngumu iliyokuwa imewakumba na mitihani. Sawa jamani? Sasa mie leo nimewaletea sukari kilo 20, nimewaletea unga sembe kilo 15, nimewaletea unga ngano kilo 15, nimewaletea mafuta lita 6, tatu tatu mara mbili, nimewaletea mchele kilo 15, nimewaletea maharage kilo 15, nimewaletea na tambi. Leo muweze kupata futari na kesho. Kama leo mwezi utaandama, mchele mtafanya chakula. Kama kesho mwezi utaandama, hali kadhalika, lakini mpate futari za siku mbili hizi tatu, na hiyo sukari itawatosha kwa muda hata mwezi. Sawa jamani, tutakachokiokota basi tutawakumbuka. Niliambiwa yale mambo ya kikubwa pia nimesahau. Tumewaletea nguo mpate za kushindia. Nilijua wameweka vitambaa, kumbe hawakuweka. Basi wameweka nguo. Sawa jamani. Kwa hiyo mimi sina mengi, tuna mambo mengi, tuna mishughuliko huko mengine ya kwenda kwa watu wengine kupeleka futari. Kwa hiyo nawaomba mpokee hichi kidogo tulicholeta, na hicho kilio cha cherehani nimekisikia, cha TV nimekisikia. Inshallah taenda kutoa ujumbe kwa wenzangu na wengine hapo hapo, viongozi wako hapa, nimefatana nao. Basi mimi nasema mpokee hicho nilichowaletea. Sawa.
Mimi sina kikubwa cha kusema kwa niaba ya wenzangu, client wenzangu, tunashukuru kwa kweli, mmetufariji ujio wenu. Kweli tuna mengi, lakini kwa hiki tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki popote mlipotoa, basi apajaze. Na vitu vingine hapa sio wote dini moja, lakini kuna wenzetu wengine wanahitaji kuswali. Kama tutaweza tukapata hata swala zile zitakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu humu tunarudi tunakuwa karibu sana na Mungu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, msituache sana. Hatuna mengi sana, ni shukrani zetu za dhati kwenu, tunafarijika kwa kweli.
Inshallah tutaleta miswala, tutaleta mabaibui ya kuswalia, tutawapiga simu inshallah.
Inshallah. Asanteni sana kwa kuja.
إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabad din. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fil janna. Allahumma ighfir lahu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mane Waislamu, Allah, tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu, tushikamane, tushikamane Waislamu, tushikamane Waislamu, tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu, tushikamane Waislamu. Allah, tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu, bima lamtana safari bima lamtana. Allahu Rabbi mpe alo mema bima leo na kesho kiyama bima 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 ya Allah. Allah huyu watu bimariama Rabbana anfa'na bima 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 ya Allah.